Alafu zile simu half time zikapigwa simu kule kama jamaa anaongoza. Akaambia sikilizeni, Azam timu bora, jamaa shapata kule, mnafanyaje? Ah, ile mechi ya Simba kama mvya mandingo vina bila bezi. Haina hata sauti. Haina hata watu hamna. Mama Yanga Afrika anacheza hizi. Mchezo leo ndio ulikuwa mchezo wa kutoa taswira kwa pande huu. Sasa huku kuna Kitambala bora, kuna Dube, kuna Pacome, kuna Mangala nani sasa? Sio mechi ya pande mmoja tu hiyo. Sasa Pacome kama kacheza tena.
Da.
Kapiga kiatu na misuli miwili imepasuka, anasema anaenda kumalizia mechi. Daktari akamzia kunywa, anasema haya inatosha, anasema wewe.
Na
Of course Depo alipiga penalty nzuri, alikandamiza, unajua kukandamiza. Ile inaitwa maji huko huko, upepo huko huko, chombo huko huko.
We.
Wewe hata mikono ile. Yaje kiongozi wote kama tendaji Yanga, waje kuchukua ile jogoo.
Ngoja wewe.
Ni mali yao.
Sule jogoo ambaye jicho moja bovu.
Ah, sasa mbona mtia makosa sasa? Hiyo wewe ni riziki kwa viumbe wengine ile. Ta ta pale pale watu wana nayo. Ukichungulia wewe ni kitu. Ndio vile. Tunakuja kumsaidia jirani, tunaifuata vidumu vya maji kumbe vidumu vya petroli.
Unaongeza petroli.
Kama tunakuja kuwasaidia Simba Sports tunatia petroli. Pole jirani, toa TV huko tunaweka petroli. Fungwa kama ile bali ilivyopigwa Dube. Wewe Dube utakuja umepigaje hapo Prince Dube utaua ndugu yangu. Imepigwa mali umeenda kuangalia yule kipa Azam anasema namba sabu. Akaamba bado mali hajaondoka. Ha? Imepigwa bunduki, kazunguka akawa namba sabu. Akaamba mali hajaondoka bado, subiri. Yule Dube kachukua tena kama mzimu rafiki yangu.
Kulikuwa hakuna vibe.
Hakuna faida iliongezeka kwao, maana wako pale pale tu. Yanga ameshinda tubia na tatu bila. Kwa hiyo hakuna kilichoongezeka. Bado hesabu za magoli ya kufungwa na kushinda ni zile zile, bado hesabu za pointi ni zile zile, bado hesabu za kufungwa na wachezaji wa Yanga za kuscore ni zile zile.
Ziko pale pale.
Kwa hiyo tumebaki pale pale. Kilichobakia ni nini sasa? Nguvu na akili zote zielekezwe kwa TRA. Sasa hivi hatuwezi kudharau panya wakati mchele unaisha.
Kama kuna siku nimemwona Makawila tofauti na niliyemzoea ni leo, kwa sababu Makawila kumbe una vibe ka. Yaani mwanangu kila goli likipigwa unashangilia na machupa kweli.
Shile. Ile pira iliyopigwa leo. Ugali moto, mchuzi moto, maharage yanaliwa jikoni.
Ah, yaani analiwa jikoni vipi?
Mama sana. Yakuwa anachemka.
Hii, wana wanakula anachemka.
Sasa tumekula kama wazabe leo. Leo tumefanya kama wazabe pilau leo. Ukiona chungu kunaipulia basi maji hayo, nyama ishaisha. Weka mikono yako zikutosa kwenye chungu na achwa njiani. Tumecheza kama tuchezi tena Chagamba.
Hiyo ya leo hiyo.
Na hivi ndio timu yenye mikakati inatakiwa kucheza sasa. Tayari wale watu washatupotezea, washatutoa kwenye mashindano ya FA. Tunasubiri nini? Mwalimu Mwalimu kaambia sikilizeni, pigeni mchuzi moto, gari moto tuondoke.
Ndio unakuwa mpira wa namna gani?
Kila mtu hakuna kutegea, kila mtu anafanya kazi yake.
Unakuwa mpira wa namna gani?
Wewe usimuone anakwenda kwenye mlingoti ili haraka kama kaja leo Yanga. Pacome kama kacheza tena.
Da.
Kapiga kiatu na misuli miwili imepasuka, anasema anaenda kumalizia mechi. Daktari akamzia kunywa, anasema haya inatosha, anasema wewe subiri.
Na
Kuna watu wanaongea sana juu yangu na kazi nakanifanya mimi hapa leo. Wanazungumza sana.
wanazungumza sana.
Mimi kuna kazi nakanifanya. Yaani Yanga hii inachukua ubingwa bila mimi kufanya kitu. Ndio Pacome hapo anauliza sasa. Alafu zile simu half time zikapigwa simu kule kama jamaa anaongoza. Akaambia sikilizeni, Azam timu bora, jamaa shapata kule, mnafanyaje? Ah, pamasiala ni tukachukua petroli tukaweka kwenye moto. Pamasiala yani tunakuja kumsaidia jirani, tunaifuata vidumu vya maji kumbe vidumu vya petroli.
Kidogo. Unaongeza petroli.
Kama tunakuja kuwasaidia Simba Sports tunatia petroli. Pole jirani, toa TV huko tunaweka petroli. Pamasiala ni tutachukua, yani ubingwa huu nataka tuchukue kivyovyote, hata kudhulumu ubingwa huu kivyovyote vile tutachukua.
Kama pale jirani tu hadi Wacha wewe.
Tutachukua sasa. Azam kisha kufa Azam Jumatatu.
Wamebakia wale wawili.
Sasa wale wajumbe wengine rafiki yangu wale simu yenyewe ikafuka nyuma.
Mtu anaweka simu mfukoni.
Sio mwana tumekuja kuangalia mechi hapa. Ile mechi ya Simba kama mvya mandingo vina bila bezi. Haina hata sauti. Haina hata watu hamna. Mama Yanga Afrika anacheza hizi. Mchezo leo ndio ulikuwa mchezo wa kutoa taswira. Wanacheka sana sasa.
Yaani unajua mimi nilikaa kule.
Sasa leo kama mvya mandingo na bila bezi kule. Mpaka uingie Google www. Mama watu wote wametoka wamekuja kwa pande huu. Sasa huku kuna Kitambala bora, kuna Dube, kuna Pacome, kuna Mangala nani sasa? Sio mechi ya pande mmoja tu hiyo. Sasa hiyo mechi ya pande mmoja milioni muamue tu. Watu wote wamehamia huko Yanga Afrika.
Yaani goli likiingia kule nasikia makofi tu pa pa pa.
Huko ndio kulikuwa kuna tafuta bingwa leo Chagamba. Kama watu hapo kwenye nyumba ya ibada hii. Mechi ilikuwa huku Chagamba na leo maana yake ungesikia kama Yanga angekufa saa hizi kwa tunaongea habari nyingine hapa.
Ndio.
Maana leo Afrika Mashariki yote leo ilikuwa inasubiria kuangalia nani Tanzania na kwenda kuchukua ubingwa sasa. Mpaka hapa tulipofikia tena unafunga taulo na singlendi unatoka sabuni na mswaki tu.
Wacha wewe.
Tunaweka kazi yupo. Kazi kisha kuwepo asubuhi unaoga vizuri mswaki.
Ah, unajua unakwenda.
Yaani una relax. Saa 12 mswaki ndoo mkononi kama una vyoo vyetu vya kudaka vile, unatoka na ndoo mkononi mswaki mara nyingi yani unasukutoa mpaka kwenye koo, unatema. Uhakika tena.
Hivi ngoja, vyoo vya kudaka vikoje?
Hapa sasa chimo. Sasa mzigo kidondoka tu kuna watu na riski mengi hapo. Wanachekesha bwana. Haujui baba kudaka, unaona hiyo shilingi mjini.
Ndio nimeelewa leo kumbe vyoo vya kudaka.
Wewe mtu akishua. Wewe mtu akishua.
Ah, mimi vile mimi nimetumia ile ndio vya kudaka kule.
Yaani vile yani haja yako wewe ni riziki kwa viumbe wengine ile. Ta ta pale pale watu wana nayo. Ukichungulia wewe ni kitu. Ndio vile. Vile wadudu huyu sababu anakusaidia kupunguza nini? Sijai haraka. Wewe baba tanga sasa kuacha gambo.
Sawa.
Bwana huyo kameraman namba na michazo huku vichwa.
Sawa, sawa. Sawa, hebu twende kwenye magoli yale matatu.
Goli mimi nilopenda ni goli la mwisho. Piga nikupige.
Sasa ile goli la mwisho sasa kama ningefungwa kama ile pale ilivyopigwa Dube. Wewe Dube utakuja umepigaje hapo? Prince Dube utaua ndugu yangu. Imepigwa mali kwenda kumjenga yule kipa Azam anasema namba sabu. Akaamba bado mali hajaondoka. Ha? Imepigwa ile bunduki kazunguka akawa namba sabu. Akaamba mali hajaondoka bado, subiri. Yule Dube akachukua tena kama mzimu rafiki yangu. Kapiga tena mtoto akasema kaenda kupiga magoti katembea kama wapi alikotokea na Ivory Coast tena.
Akaigusa.
Anakaa gorofa moja kwa ajili ya Yanga Afrika. Sasa angejenga ile gorofa bila Yanga Afrika kulikuwa Ivory Coast.
Acha wewe.
Katia kwenye kidali ambapo tukatia kwenye tumbo tondoke. Hapa kama sikizeni papa cha papa cha. Pacome hiyo Pacome katuma ujumbe, kuna watu ujue nimeambia kila siku Yanga katika nyakati ambazo tunataka tuwapongeze viongozi wetu ni hizi. Huu msimu viongozi wetu wametumia nguvu kubwa sana, wametumia akili kubwa sana. Yaani wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu, kama kuna msimu ambao atakuwa wapongezwe. Yaani msimu huu makosa waliofanya viongozi wangu kwenye usajili kufika hapa, wamefanya kazi kubwa sana Chagamba. Na mimi nafahamu soka la Tanzania Chagamba. Soka la Tanzania msimu huu kama kuna viongozi wanakuwa wapongeze Chagamba, mimi na kuku wangu pale nyumbani nasema muda wote Injinia Hersi ambaye atakuwa na nafasi au Ally Kamwe, Arafat Haji au kiongozi wote kama mtendaji Yanga waje kuchukua ile jogoo, ni mali yao.
Ngoja wewe. Sule jogoo ambaye jicho moja bovu.
Ah, sasa mbona mtia makosa sasa? Hiyo atakuja kumuona mtu mwenyewe alivyochukua.
Nimemuona juzi.
Kwani jogoo nadhani mtu asiona.
Mimi simuona juzi.
Kombe la dunia mtu kaimba aoni kule, mguu akasogeza.
Sawa.
Jogoo yule nimemwandaa kwa ajili ya viongozi wa Yanga yote mwenye nafasi, kuanzia sijui Abdulaziz wote wakamata watendaji akiwa wote aje kiongozi wa Yanga. Aje kuchukua ile jogoo.
Ndio uangalie jogoo mbovu.
Chagamba ndio uwezo wangu. Mbona zawadi yangu yaani zawadi yangu unaitia vikwazo. Of course tuwapongeza wachezaji Yanga Afrika, sio kazi ndogo, na walivyoanza nilitegemea lazima waanzie chini kwa sababu intensity ya mchezo uliopita ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa kubwa.
Tumekwenda 120, unajua soka letu Afrika Mashariki hasa kwa Tanzania unaweza kukata miaka mitatu tucheze dakika 120 kwa sababu tournament ambazo zinahusisha muda wa nyongeza ni chache sana ambazo tunashiriki, na hata ukiangalia kwenye mashindano makubwa tunaocheza hatufiki kwenye hatua ambazo zinakwenda 120.
Za kwenda 120.
Kwa hiyo maana yake wachezaji wa Yanga utaelewa kwa nini walianza vile, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda maana yake watu walikuwa wanapata moto na pale katikati, ndugu yangu, tunaongea maneno mengi, wanataja wachezaji wengi, lakini kuna mtu bana, kuna watu wawili, kuna mtu pale Azam anaitwa Himid Mao Mkami, chuma cha Mjerumani pale, kipo pale Azam FC, watu wakizungumza ujue.
Chuma chuma kweli.
Kama uliona baada ya kutoka leo Himid Mao Mkami, uliona vijana walivyoshindwa kuja kufanya ile kazi. Si umeona sasa? Kwa hiyo Himid Mao, yani nakwambiaje, watu wanazungumza sana wachezaji wanaofunga magoli, lakini kama wanataka kutafuta wachezaji wa kwenye kategori, wachezaji watatu wa kategori ya wachezaji bora msimu huu, mimi naondoka na Himid Mao Mkame, Duke Abuya na Faisal Salum, naondoka nao watatu.
Yaani mzee kaondoka kaingia kijana lakini kazi imemshinda.
Alafu tuzo nakwenda kumpa Faisal Salum Feitoto. Kwa sababu hao viungo wawili Chagamba, kazi walifanya yule Duke Abuya, kazi wanaifanya. Sikwambii Max Nzengeli, angalia kazi ya Duke Abuya anafanya Chagamba. Moja kati ya viungo ambao anafanya kazi zake sasa hivi ndio tushalemana magoli na assist. Hiyo ndio shida ya mpira nchi hii.
Yaani ndio kigezo.
Ndio kigezo iko. Yaani hata wewe hapa unaweza kufanya interview ukawa anasema nini yule nani? Mnaitwaje nyinyi? Mnaitwaje nyinyi?
Nani?
Nyinyi mnaitwaje? Sio kwa kashinda presenter tu, alisema tuna uhakika sisi.
Hayo au presenter.
Ukawa unahoji vizuri, lakini kama hujazunguka kwa hujatumia nani unaonekana sio mwandishi mzuri. Watu wasikilize unahoji vipi, wanasikiliza unahoji watu wangapi. Kwa hiyo hata Tanzania sasa hivi kwenye football kumekuja na tabia ambayo watu wanaangalia idadi ya magoli.
Kigezo ni magoli au assist.
Sasa Duke Abuya utamsemaje kwa magoli na assist? Yaani Kibanga la Litombo hakuwa mchezaji bora Tanzania.
Wakati ni kiungo wa timu. Alipata hiyo.
Juma Abdul Jafari alikuwa na magoli mengi.
Alipata.
Wakati huo ndio kulikuwa kuna watu wenye vision na kuchagua wachezaji bora nchi hii walikuwa wanakaa pale. Sasa hivi kukuta man of the match anakuwa beki, labda hiyo timu ishambuliwe na mpaka mtu atakayekufa uwanjani. Mara ya mwisho kuona man of the match ka mchezaji wa man of the match beki lini? Niambie wewe.
Muda sana.
Huyo kile mpaka apige mashuti 800. Kwa sasa hivi kumekuwa kuna mapungufu ya watu wa tuzo kuangalia vigezo ambavyo vinastahili.
Au huyo beki mwenyewe akafunge.
Sasa sio kazi ya beki, unaona sasa, lakini kuna muda unaangalia mtu kwenye position yake anafanya kitu gani. Yaani yule Yanga kama unamtoa Duke Abuya kama pembeni, she hiyo siku itakuwa ndio siku ya msiba mzito sana ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi SF, kwangu mimi Duke Abuya, Faisal Salum pamoja na Himid Mao Mkame, hao ni wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana msimu huu, na sitashangaa kuwakuta wawili au watatu hao wakiingia kwenye tuzo ya kategoria ya mchezaji bora.
Kwa Yanga hii lakini.
Kama itakuwepo, manake vile vingine wakashangaa tuzo yenyewe hakuna, tukajadilia baadaye ikawa hamna. Kama itakuwepo nafikiri hao wana vigezo hivyo. Kwa hiyo napongeza wachezaji wangu wa Yanga, kazi haikuwa ndogo, kazi ilikuwa kubwa sana, na ukitegemea ukiangalia kuna mtu anatukimbiza naye pia ana miguu, ana viungo vyote, na yeye kukimbia anaweza, ingawa mbio zake tumeshasema hatuwezi kumkabidhi sisi usukani wa meli tukamkabidhi dereva gari.
Kigeze haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu sisi tunatembea kwa ng'andu. Unajua ng'andu?
Ndio nini?
Dereva boti anatembea kwa ng'andu, anaangalia tu mwanga wa nyota, anajua pale kisiwa kiko wapi, maji yako wapi. Sasa dereva gari mpaka awashe taa ndo aone.
Lakini kweli meli haina taa.
Wewe umeona wapi sasa? Wewe ushaona ile jahazi na taa wapi?
Ya nini kweli?
Na anaoza anakaa nyuma, akae mbele na chuma kinafika. Kwa hiyo sisi tunajua kama anaoza tutaendelea kuongoza jahazi hili mpaka mwisho wa msimu. Tunasema congratulations viongozi wetu Hersi Said, Arafat Haji makamu wa rais, pamoja na kamati ya utendaji yote ya Yanga kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa muktadha huo sasa hii mechi ya TRA ipelekwe hata Rwanda tu.
Sehemu yote ambayo viongozi wanaona TRA anastahili kwenda kuchinjiwa, tuko pamoja nao na tuko tayari kuunga mkono timu.
Ni kweli kwamba Makawila ana kuku pale nyumbani kwake. Japo huyo kuku jicho moja lime muda tu.
Yes.
Alafu hii jicho lingine linaangalia mbele. Sasa sijui, lakini anakula na anashiba. Makawila ile penalty mbona kama watu wanasema ina ukakasi?
Ya timu gani?
Ya nani mlioipata nyie?
Sasa tunasema Tanzania mtu kaanza kucheza bodi ya mtu anacheza mguu.
Mbona unaongea kwa sauti ndogo?
Side behind side behind, unawezaje? Mtu uko mbele una side vipi sasa?
Katika nyuma hivi.
Una side vipi? Ndio maana nakwambia tuombe Mungu hii ije VAR. Tutapata faida kubwa sana. Kwangu mimi ni penalty halali na of course Depo alipiga penalty nzuri, alikandamiza, unajua kukandamiza. Ile ni maji huko huko, upepo huko huko, chombo huko huko.
We.
Wewe hata mikono ile, tondoke tu. Hii alikandamiza Depo kwa sababu Depo alipiga penalty, akwa ndani yake anajua kama hana medali ya ubingwa wa Tanzania. Ndio maana Pacome alimpa ile penalty. Unaona Pacome kaenda kumpa baraka, akamwambia shika mzee.
Sasa bwana kapiga yeye bwana.
Kwangu mimi ile ni penalty. Kwangu mimi ni penalty of course, na hata Simba Sports wajitahidi leo, wanacheza vizuri mpaka ushinda goli tatu, lakini
Kulikuwa hakuna vibe.
hakuna faida iliyoongezeka kwao, maana wako pale pale tu. Yanga ameshinda 3-0 na 3-0. Kwa hiyo hakuna kilichoongezeka. Bado hesabu za magoli ya kufungwa na kushinda ni zile zile, bado hesabu za pointi ni zile zile, bado hesabu za kufungwa na wachezaji wa Yanga za kuscore ni zile zile.
Ziko pale pale.
Kwa hiyo tumebaki pale pale. Kilichobakia ni nini sasa? Nguvu na akili zote zielekezwe kwa TRA. Sasa hivi hatuwezi kudharau panya wakati mchele unaisha. Hatuwezi kudharau tukasema wewe kikumbe kidogo wakati kila siku nyanya hazionekani, mara kuweka tikiti imetobolewa, nguo zinavutwa.
Mara nyanya inaonekana upande wa pili.
Sasa hivi kila kinachokatisha mbele yetu ambacho tunajua kinaweza kuwa athari dhidi ya Yanga Afrika,
Kinachinjwa.
tunachinja, tunachinjia huko. Yes, kongole sana wachezaji wetu. Hakuna haja ya kuongea maneno mengi, uwanja leo umezungumza leo, pira mchuzi moto limeonekana, na baada hapa tena tunasubiri baada tukaangalia World Cup. Nashukuru wachezaji wetu wamenipa nafasi ya kwenda kuangalia World Cup vizuri ili kesho tukutane pale kijijini kwetu tukazungumzia World Cup.
Sawa, tuzungumze kitu cha mwisho.
Yeah.
Leo nataka kuondoka kama nani?
Na lakini kwanza nimpelekee salamu Madam Lesa kutoka pale Magomeni, lakini sasa hivi ni mdau wa Mikocheni.
Nani?
Lesa John ni mdau wangu mkubwa sana, lakini my brother Abu kutoka zake London, tuko pamoja sana. Na wadau wangu Chagamba, siwezi kuwasahau hata siku moja, lakini siye nikamsahau mchungaji Kapela Joshua. Na ujumbe wako Chagamba kwa mchungaji Kapela Joshua. Ila nakujua una haraka, au chelewe kuna topa kati kuna maji. Tulia, usiwe na haraka. Sio sehemu yake. Mchungaji ujumbe nitamfikishia Chagamba. Inga sasa ujumbe unajua kama ni mambo mpaka nisubiri mkeo mjamzito ndio nikupe ujumbe.
Sasa unifikishie sasa hivi. Basi.
Kwa hiyo tunasema mimi naondoka leo kama Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Kwani alichokuchoma man of the match, maana mimi sikuangalia baada ya pale.
Wewe uko unaruka na machupa pale.
Man of the match kapewa nani?
Mimi mwenyewe sijaona.
Hapa tulipokuja kwenye tajiri Yanga. Mimi nakuaje timamu?
Tajiri Yanga.
Yanga mimi nakuaje timamu sasa? Tajiri mwenyewe kanyana alimwaga uno juu ya kiti. Yuko juu ya viti vinne, mimi nakaaje chini?
Bwana wewe ndo Makawila, ukipenda mwite Mr. Koni au Makonde Mbishi kupita wote, mwanzilishi wale waanzilishi wa TRA.
Pale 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 pale.